Wakati kwa kila nini? Kwa kila kusudi. Maana yake ni kwamba ili jambo litokee yanatangulia majira, na ili kusudi lije zinatangulia nyakati. Kwa maana hiyo, ukiona Mungu amebadili kalenda, hebu sema kalenda. Sema tena kalenda. Ukiona Mungu amebadili kalenda, maana yake anakusogeza karibu na kusudi lake juu ya maisha yako. Hakuna jambo linaloweza kutendeka nje ya nyakati na majira. Hakuna jambo unaweza kupata nje ya nyakati na majira, halipo. Kwa mfumo wa mwanadamu tulivyoumbwa, huwezi kutenganisha jambo na majira, na huwezi kutenganisha nyakati na kusudi. Huwezi kutenganisha jambo na majira, na huwezi kutenganisha kusudi na nyakati. Ili Mungu akubariki, ili Mungu atimize alichoahidi juu ya maisha yako, hareti kwanza alichokuahidi, anakifunga kwenye nyakati na anakifunga kwenye majira. Kwa hiyo anacholeta cha kwanza, analeta majira kwanza, analeta nyakati kwanza, kwa sababu ndani ya majira kuna jambo. Ndivyo Biblia inavyosema, kwa kila jambo kuna majira. Kwa hiyo ndani ya majira kuna jambo, na ndani ya nyakati kuna kusudi. Ili Mungu atimize kusudi lake, analeta nyakati, na hili alilete jambo alilokusudia, analeta majira. Tunaenda sawa sawa, wana wa Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapobadili kalenda ya mtu, kalenda ya mtu inabadilika katika mazingira ya aina mbili. Inaweza ikabadilika kwa maana ya miaka, na inaweza ikabadilika kwa maana ya siku, ikawa asubuhi, ikawa jioni, usiku na mchana havitokoma. Unavyoona Biblia ikisema usiku na mchana, maana yake inakusemesha kwa habari ya nyakati na majira. Kwa hiyo unapoona kalenda yako imebadilika, jana ilikuwa tarehe 24, leo imekuwa tarehe 25. Mwaka jana ilikuwa 25, mwaka huu imekuwa 26. Unapoona kalenda imebadilika, lazima moyo wako ukae tayari, kwa sababu unasogezwa kwenye nyakati na majira yaliyobeba kusudi na jambo la kimungu kwa ajili yako. Hakuna jambo linaloweza kutokea nje ya nyakati na kusudi. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na ndio maana ili mtoto azaliwe ataketi tumboni miezi 9. Ataketi pale. Mungu akitaka kumleta duniani anamketisha kwenye tumbo la mama miezi 9. Nyakati zikifika anamleta. Hawezi kuzaliwa mpaka zile nyakati zimekuja, zimemketisha hapo. Na ndio maana mimi hainisumbui hata Mungu akimleta mkasema alikuwa premature, kwangu sio shida, kwa sababu Mungu kama amemketisha miezi 6 ni sawa, kwa sababu kwa formula ya kimungu yuko beyond biology. Na ndio maana Yesu Kristo alipozaliwa biolojia ilikataa, biolojia ilikataa, madaktari walikataa, wanasayansi walikataa, kwa sababu walimtaka Mariam akaolewe na Yusufu. Lakini formula ya kimungu ilikuwa nje na juu ya biolojia na juu ya sayansi. Akamfinyanga ndani ya tumbo lake, akamleta Yesu duniani. Anachotusemesha ni kitu gani? Mahali ambako sayansi na biolojia imekataa, mimi niko juu ya sayansi na biolojia. Maana yake ninaweza nikafanya kile ambacho sayansi na biolojia haiwezi kufanya. Ninaweza kufanya kile ambacho wanasayansi na wanafizikia wamesema haiwezekani, ninaweza nikakitengeneza. Ndio maana akamleta Yesu duniani katika mfumo ambao sayansi ya kawaida imegoma. Kwa hiyo hainisumbui hata akimketisha mtu miezi 5 akamtoa na akaishi, kwa sababu ndani ya Mungu yuko juu ya sayansi na fizikia na biolojia. Ninachotaka uone ni kwamba ili jambo liweze kutokea, Kutatokea nyakati pale katikati, kutatokea majira pale katikati, kutatokea msimu pale katikati, kutatokea masaa pale katikati. Kwa hiyo unapoona majira yamekuja, haijalishi yamekukuta kwenye hali gani, unatakiwa uelewe ya kwamba unakaribia kwenye kusudi la Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Usicheze na nyakati na majira yaliyobadilika, kwa sababu ndani yake yamebeba majira yenye kusudi na mpango wa Mungu. Kitabu cha Yoel, tusogee kidogo. Kitabu cha Yoel sura ya kwanza. Yoel sura ya kwanza. Itafute Yoel, afu nitakuomba usome. Yoel sura ya kwanza mstari wa 4. Yoel sura ya kwanza mstari wa 4. Chungulia kwenye mwongozo wa Biblia, sio amri ya 12 ya kwamba unatakiwa ukalili vitabu vyote mahali viliko. Haijaandikwa kokote. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumepata Yoeli sura ya kwanza mstari wa 4. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 4. Tumepata, watu wa Mungu. Tusome kwa pamoja. 1 2 3. Bwana asifiwe. Turudie tena mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sogea kidogo Yoeli sura ya pili. Hapo hapo ulipo sogea sura ya pili. Mstari ule wa 25. Yoeli sura ya pili mstari wa 25. Tumepata? Okay, tusome kwa pamoja. 1 2 3. Nami nitawarudishia, nami nitawarudishia iliyofanya nini? Na nani? Na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 4. Waga naosema sana. Anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na palale. Yaliyosazwa na palale yakaliwa na nzige. Yaliyosazwa na nzige yameliwa na madumadu. Leo nataka tuangalie vizuri haya maandiko kidogo kwa ufafanuzi mzuri. Lakini nataka uone ya kwamba Yoeli sura ya pili ilitoa ufafanuzi wa kilicholiwa. Kwa sababu Yoeli sura ya kwanza inasema yaliyoliwa, haituambii walikula nini, lakini inasema yaliliwa. Kuna vitu vililiwa, japokuwa Biblia haikutuambia sura ya kwanza walikula nini. Ukienda sura ya pili inasema nitawarudishia miaka iliyoliwa, miaka iliyoliwa na nzige na palale na tunutu. Kumbe madumadu na tunutu na palale na nzige walikula miaka. Bwana Yesu asifiwe. Walikula miaka. Ukiona Biblia inasema miaka, maana yake inazungumza habari za nyakati na majira. Inazungumza habari za nyakati na majira. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Mwanzo tulichosoma, Biblia inasema maadamu nchi idumupo, nchi idumupo. Kwa hiyo Biblia inaposema nchi idumupo, maana yake majira hayatokoma, usiku na mchana havitokoma. Ukija kwenye Yoeli anaonesha kitu cha ajabu sana. Anasema palale na tunutu na madumadu walikula miaka. Kwa mkulima sio rahisi sana kuelewa hichi kitu, kwa sababu ukimwambia yaliyosazwa yameliwa, kama angekuwa shambani, picha ya awali anayopata ni kwamba wale palale na tunutu na madumadu walikula mahindi, walikula mpunga, walikula mchicha, walikula mnafu na mnanaa. Lakini Biblia inatuambia hawakula mchicha, hawakula maharage, hawakula mpunga, hawakula mahindi, walikula miaka. Walikula miaka. Kanisa, Bwana asifiwe. Walikula miaka. Kwa nini? Kwa nini mshtaki anapokuja anakula miaka? Kwa sababu ndani ya miaka kumefungwa kusudi. Kumefungwa kusudi.
Kumefungwa kusudi ndani ya miaka, kumefungwa kusudi. Kwa hiyo akila miaka yako anakula kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Anakula kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Anakula jambo ambalo Mungu amelikusudia juu ya maisha yako. Anakula mpango ambao Mungu anao juu ya maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema Mungu anaporudisha, harudishi vitu. Biblia haisemi nitakurudishia vitu, anasema nitakurudishia miaka. Kwa hiyo Mungu anapokuja anarudisha miaka. Mtaelewa maana ya kitabu cha Mwanzo tulichosoma, kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo ilipotokea gharika, ilivuruga nyakati na majira, ilivuruga, mvua ilinyesha muda wote, hakukuwa na wakati mzuri, hakukuwa na muda mzuri, hakukuwa na muda wa jua, hakukuwa na muda wa jua, kulikuwa na muda wa mvua. Mvua ilinyesha muda wote, majira yalivurugika, nyakati zilivurugika, watu walikufa, watu waliuliwa na maji. Kwa hiyo Mungu anaporudi kwa Nuhu, anachokiona kimeliwa, aliona miaka, aliona nyakati na majira yameliwa. Ndio maana anamwambia Nuhu, maadamu nchi dumupo, ninarudisha nyakati na majira, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, usiku na mchana havitokoma. Mungu alichofanya ni kurudisha miaka, ni kurudisha mfumo wa kimiaka iliyopotea. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa sababu ndani ya miaka kumefungwa shauri la Bwana. Na ndio maana mara zote waga nawasemesha ili muendelee kukumbuka ya kwamba kwa mtu wa kawaida anayefanya biashara, mfumo wa matokeo umefungwa kwenye miaka, umefungwa kwenye majira. Na ndio maana akiagiza maua ya Christmas lazima yaje kabla ya Disemba. Yakija baada ya Disemba, haijalishi alikuwa na hela kiasi gani cha kuagiza makonteina, yale makonteina yamekuja nje ya muda, na kama yamekuja nje ya muda, yamekula faida, yameacha hasara. Kwa nini shetani akija kula hawezi kukuzuia usipate hela ya kuagiza container? Kwa sababu utastuka. Kwa hiyo anachokula anaamuru lile container lije nje ya muda. Likija nje ya muda, thamani yake imekufa, unapiga hasara. Ukipiga hasara huwezi kutengeneza faida. Maana yake ulichokuwa umepanga kimeliwa. Kwa nini? Amekula nini? Amekula miaka, ameriruhusu container kufika bandarini nje ya muda. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na ni sawa sawa na nikiamka asubuhi sina hela ya kula, nimeenda Kariakoo, jua limenitandika, njaa imeniuma, nimekuomba unipe 3,000, umeniambia una. Nikakutana na mtu akanipa 2,000, nikala nikashiba. Nikirudi nyumbani usiku ukinitumia 10,000, uwe na uhakika hiyo 10,000 yako nitaipokea, lakini imeisha kufa, haina thamani, imekuja nje ya muda. Ungechelewa ungenikuta nchi nzuri na metameta kwa sababu ya njaa, kwa sababu there is no way ninge survive. Kanisa, Bwana asifiwe. Kitu chochote kinachotokea nje ya muda kinapoteza thamani. Bwana asifiwe. Wapi nataka tuelekee? Yoeli anasema kuna miaka ililiwa na tunutu, kuna miaka ililiwa na nzige, kuna miaka ililiwa na palale, na kuna miaka ililiwa na madumadu. Swali nililo nalo, katika mwaka mpya au katika msimu mpya, nani atakuwa palale? Nani atakuwa madumadu? Nani atakuwa tunutu? Na nani atakuwa nzige? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu usipojua ya kwamba nzige, tunutu na palale bado wapo, hautoelewa watakapoanza kula. Hutoelewa watakapoanza kula, hautoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchunge vizuri, ucheki kujua kama kuna palale na tunutu na madumadu. Palale na tunutu na madumadu wa kwanza tunamkuta kwenye kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Kitafute hicho kitabu ukipate.
Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi sura ile